Aliero ameelezea imani kuwa idadi ya wachezaji watakaofuzu kwa michezo ya Olimpiki itaongezeka baada ya kukamilika kwa raundi ya kufuzu ya Dubai. Kufikia sasa wachezaji 11 walemavu wamefuzu kwa michezo hiyo itakayoandaliwa jijini Tokyo, Ujapani mwezi Agosti.
Licha ya kusitishwa kwa muda kwa shughuli za michezo humo nchini, wachezaji wa timu ya taifa ya Olimpiki walemavu imeimarisha mazoezi kutoka nyumbani. Hii ni kulingana na katibu mkuu wa shirikisho la michezo ya Olimpiki walemavu humo nchini Elijah Aliero, ambaye ameelezea imani kuwa idadi ya wachezaji watakaofuzu kwa michezo ya Olimpiki itaongezeka.
Baraza Kuu la Paralimpiki la Ulimwengu wakati litakapokuwa likitoa zile slots allocation katika kila nchi, tutakuwa katika position ya kusema kwamba sasa Kenya tuna ama tumefaulu kuweza kupata slots kadhaa. Lakini kwa sasa bado tunaendelea katika hali ya kuweza kuqualify, na nashukuru kwamba serikali imesimama pamoja na sisi, imewasaidia wachezaji wetu, na vile vile pia tunaendelea kupata mafunzo kuhusu namna ya wachezaji wetu kujikinga na haya magonjwa ya korona.
Kwanza kabisa ningependa kupongeza serikali yetu kwa kufanya athletes wetu kuqualify wengi kuliko wale waliqualify katika Olimpiki ya 2016. Matarajio yetu mwaka huu itakuwa juu kuliko 2016.
Baadhi ya wachezaji waliofuzu kwa michezo hiyo kufikia sasa ni miongoni mwa wengine Wilson Bii kwenye mbio za mita 5000 kitengo cha taa 11, Eric Sang wa mbio zizo hizo, Nancy Chelagat wa mbio za mita 1500 kitengo cha taa 11 na Nelly Nasimiyu. Michezo ya Olimpiki kwa walemavu imeratibiwa kuandaliwa tarehe 24 mwezi Agosti hadi tarehe 5 mwezi Septemba. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.